Mara nyingi ni miinuko inayovutia zaidi katika macho ya binadamu wengi, kuanzia mandhari, uoto na muonekano. Vilevile hata uwepo wa wanyama katika sehemu hizi ni miongoni mwa vivutio vikubwa vinavyovutia watu ulimwenguni. Ila baadhi ya milima yaweza kuwa hatari. Hapa nazungumzia milima yenye volkano. Milima hii yaweza kukuvutia kwa macho, lakini bado ikawa hatarishi kwa afya, hasa kwa wakazi wanaoikaribia au wanaoishi karibu na milima hii. Yaweza kuwa hatari kwa afya yao, kwani milima volkano hurusha gesi sumu angani. Leo nakuletea mlima wenye volkano, mlima wenye sifa nyingi sana za kuvutia uitwayo Oldoinyo Lengai. Oldoinyo Lengai ni mlima volkano upatikanao katika bonde la Ufa kusini mwa ziwa Natron mkoani Arusha nchini Tanzania. Wakazi walioko karibu na mlima huu wengi ni kabila la Wamasai na ndio walioupa jina hili mlima huu. Wamasai wengi walikuwa wakisogea katika mlima huu kufanya maombi kwa Mungu wao, yaani Engai kwa lugha ya Kimasai. Waliuheshimu na kupafanya patakatifu kwa sababu waliamini ndio makazi ya Mungu wao. Hivyo waliuita mlima huu Oldoinyo Lengai, yaani mlima wa Mungu. Mlima huu ni stratovolcano na una urefu wa mita 2962 kutoka usawa wa bahari. Hii ikiwa ni mara mbili ya urefu wa mlima Kilimanjaro. Yaani kwa makadirio haya utasikia baadhi ya watu wakisema, ah, kumbe mlima huu naweza nikaupanda ndani ya saa moja eh? Utahema. Yaani kwa luxury utaupanda mlima huu ndani ya masaa 5 mpaka 7, huku ukienjoy muonekano mzuri wa ziwa Turkana unapokuwa ukikaribia kilele cha mlima huu, kwani mlima huu kwa upande wa kusini umepakana na ziwa Turkana. Oldoinyo Lengai ni volkano ya kipekee kabisa kuwahi kutokea duniani. Lava ya volkano nyingi ambazo tumeshazizoea hurusha material yenye silicate, lakini kwa Oldoinyo Lengai hiyo ni tofauti, kwani lava irushwayo kutoka katika mlima huu ni carbonatite. Utofauti mwingine ni uzito na jotoridi lipatikanalo katika lava itokayo katika mlima huu, ambapo lava itokayo katika mlima huu ni nyepesi, wepesi unaokaribiana na maji. Ukija katika jotoridi pia, jotoridi lake ni kidogo sana ukilinganisha na volkano zingine za silicate, ambapo jotoridi linalotoka katika lava hii inakadiriwa kuwa ni sentigredi 510. Kukaa na kutazama mandhari inayozunguka mlima huu ni kitu kinachovutia sana. Tatizo ni milipuko inayotokea katika mlima huu, ambapo mlipuko wa kwanza mkubwa kurekodiwa ilikuwa ni mwaka 1883. Baada ya hapo milipuko midogo midogo ilifuatia kwa muda wa miaka kadhaa hivi. Mnamo mwaka 1917 mlipuko mwingine mkubwa ulitokea. Mlipuko huu ulirusha majivu umbali wa kilomita 48 kwenda angani. Mwaka 1940 ikalipuka, ambapo majivu yalirushwa mpaka kufikia umbali wa kilomita 100. Mlipuko na kutanda kwa moshi kuliendelea mpaka mwaka 1966 ambapo wataalamu wa miamba walifika katika eneo hili kwa uchunguzi zaidi. Kifupi ni mlima wenye historia ndefu kidogo. Shughuli za kivolkano ndani ya mlima huu husababisha mpaka matetemeko ya ardhi katika nchi za Kenya na Tanzania, ambapo mnamo tarehe 18 Julai 2007 tetemeko lenye ukubwa wa magnitude 6 katika vipimo vya Richter lilirekodiwa jijini Nairobi, Kenya. Hii ikiwa ni kutokana na shughuli za kivolkano ndani ya mlima huo zilizokuwa zikiendelea. Haikuishia hapo, mnamo tarehe 4 Septemba 2007 moshi mweusi na mzito ulifuka kutoka katika mlima huu. Moshi huu ulikadiriwa kufika mpaka umbali wa kilomita 18 angani, na hii ikiwa ni kiashiria tosha kwamba mlima huu bado ni volkano na ni hai. Kwa sasa shughuli za kivolkano katika mlima huu zimepungua licha ya kuwepo na tabiri mbalimbali kwamba inaweza kulipuka muda wote, lakini mpaka sasa hamna kitu cha kuogopa. Milima ya volkano mingi Hofu yake huja katika moshi na baadhi ya gesi ambazo zinaweza zikasababisha hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wakazi walioko karibu na maeneo ya milima hii kuchukua tahadhari endapo kama kuna dalili zozote au hali yoyote inayoweza kuhatarisha maisha yao. Huo ulikuwa unaitwa mlima Oldoinyo Lengai, yaani mlima wa Mungu upatikanao mkoani Arusha nchini Tanzania. Tukutane katika makala zingine. Kwaheri kwa sasa.